Mume wangu, mume wangu, vipi?
Safi.
Wewe umetulia kuangalia mchezo. Vipi mzungu leo ni
Hajaniaga alipotoka.
Sasa mbona unajibu hivyo?
Hajaniaga alipotoka. Mtu ikiwa hajakuaga huwezi kujua yuko wapi.
Yaishi.
Okay. Baada ya maswali yako kumaliza, naomba nami nikuulize yako. Hivi jana nzima ulikuwepo wapi?
Jana nilienda kwa Tuma, yule mwanamke anataka kumuoa mzungu.
Unasemaje?
Nilienda kwa Tuma.
Okay. Na ni nani aliyekupa ruhusa kutoka hapo kwenda kwa Tuma pasipo idhini ya mume wako?
Nikikwambia ungenikatalia.
Ndio maana ukachukua maamuzi tu mwenyewe ukaenda, si ndio?
Ungenikatalia.
Kwa sasa hivi umekuwa ni mke wa kujichukulia maamuzi tu peke yako ndani ya nyumba pasipo kumshirikisha mume, si ndio? Hivi ni mwanamke gani anaelewa ndoa akawa mpumbavu na kufanya vitu vya kijinga kama wewe?
Kwa hiyo mzungu kutaka kuoa ni ujinga, ni upumbavu. Kwa hiyo wewe unataka kuoa yule ambao kama ni ujinga, ni upumbavu. Watu hawajakufuatilia. Badilika. Kwa nini uko hivyo? Tutaishi mpaka lini? Mwenzako hana raha, hana amani. Yaani hata kula siku hizi hataki humu ndani. Unashindwa kuwa na huruma, unakaa tu kuna relax unaangalia TV.
Inahusu nini?
Ni shemeji yangu, ni kama mdogo wangu. Nimekaa naye kwa muda mrefu humu ndani. Kwa nini simsimamie?
Hivi yaani uko tayari kuvunja sheria ya Mwenyezi Mungu kuharibu ndoa yako kwa sababu kwamba eti namsimamia mzungu aoe?
Kila siku humu ndani mzungu haoi, haoi, haoi. Nimechoka mimi. Kwani hana haki? Sio mwanamume yule akukai haki kama anataka kuoa. Kwa nini unampinga? Kwa kitu gani yeye? Nimechoka mimi. Na hata hawa mzungu. Nimechoka, nimechoka mimi wangu.
Sasa kama umechoka, unachoka na hii ndoa, mimi ndo nakwambia. Kama umechoka ile hali ya mzungu, basi na hii ndoa ndo inakuchosha na utaondoka nyumbani kwangu.